Sam Kamanga, ni mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Bima la Taifa na pia ni mwenyekiti wa taasisi za bima nchini ATI, inaitwa Association of Tanzania Insurers. Nina wanachama karibu 33, lakini wanachama 28 ni kampuni za kutoka nje ya nchi ambazo zimekuwa registered hapa nchini. Na huu mkutano sisi tumedhamini, sisi ndio wadhamini wakuu wa huu mkutano wa kujaribu kutoa elimu katika masuala ya bima, na tulidhamini kwa sababu ni moja ya kitu ambacho tunakiona ni lazima tukifanye, maana uelewa wa bima kwa Watanzania bado ni mdogo sana, na kutokana na uelewa kuwa mdogo inafanya hata ile mwingilio wetu katika soko, wazungu wanasema penetration, iko chini sana ukilinganisha na nchi zingine. Kwa hiyo na hilo ni jambo ambalo tumeliona kwamba tujaribu kulitazama na tulipe mtazamo wa kipekee, hasa baada ya hii kuingia kwenye serikali ya awamu ya tano ambayo imeonekana ni serikali ambayo inawajali sana wananchi wake. Kwa hiyo tumeona kwamba kudhamini, kujitangaza, kutoa elimu ni vitu ambavyo tuipe kipaumbele. Tatizo moja ambalo ninaliona kubwa sana ni kwamba sasa hivi mlaji wa huduma Mtanzania wa kawaida ana tofauti kidogo kifikra, tofauti na zamani ilivyokuwa. Sio kwamba ni Mtanzania yule ambao unampelekea kitu na unamwambia lazima anunue, ni kwamba wananunua kitu unachokitaka, sio unampelekea kitu ambacho ulichokuwa nacho. Sio kwamba bora niuze tu. Kwa maana hiyo ni kwamba hata kwenye bima inaingia kwamba tunapokuwa tunatengeneza bidhaa zetu, tunatakiwa tutengeneze bidhaa ambazo zinawalenga wananchi. Na limekuwa tatizo kubwa sana kwa kipindi cha nyuma, ikafika stage kwamba watu wamefikiria bima ni kwa ajili ya matajiri tu, kwamba bima sio kwa jumuiya, sio kwa wananchi, bima ni matajiri tu, watu wenye magari au watu wenye kazi ofisini, kitu ambacho sicho. Kwamba sasa hivi tunachotaka kuzungumzia na tunajaribu kupeleka kwa wananchi ni kwamba bima maana yake ni nini? Kuwa na bima maana yake ni kuwa na bima ni maana yake kujikinga dhidi ya majanga. Kwa mfano, una nyumba, wewe ni mtu wa kawaida, nyumba yako ukiikatia bima, ina maana kwamba linapotokea janga kama la moto, bima itakurudisha pale ulipokuwa umekatia bima. Yani hali itakurudisha kwamba hautapoteza nyumba, itakurudisha nyumba yako. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo. Sasa tunachotakiwa kufanya ni kutoa elimu na teknolojia. Teknolojia ni kwamba sasa hivi hatuwezi kwenda kinyume, yani huwezi kwenda kinyume na upepo unapokwenda. Teknolojia sasa hivi imekuwa sana duniani, imekuwa kiasi ambacho imeingia hata kwenye biashara zetu za bima, kwenye huduma za bima pia imeingia, kwa sababu sasa hivi kwa mfano tukienda kwenye simu za mkononi, tuna Tanzania karibu milioni 40 wana simu za mkononi. Katika milioni 40 wana simu za mkononi, unapata karibu kati ya milioni 25 na 30 wana simu janja zinaitwa hizi smartphones. Sasa kama unaweza kuweka biashara yako mle ndani, ina maana unaweza kuipeleka sokoni. Zamani baada ya kwenda soko la watu 1000 2000, unaweza kwenda kwenye soko la watu milioni 20. Kwa hiyo unaona kwamba teknolojia inatupa wepesi wa kuweza kusambaza bidhaa zetu. Kwa hiyo kampuni au taasisi yote ya bima inataka kuendelea, lazima ikumbatie teknolojia. Isipokumbatia teknolojia ni kwamba unajitayarisha wewe kuondoka katika picha. Ndio kama ule mfano nilikuwa nimezungumzia pale. Zamani tulikuwa tukipiga picha sisi tunachukua siku 5 mpaka 7 kupata picha, maana mpaka mkanda ujae. Wakati huo mwanamume katika kampuni za kupiga picha film industry alikuwa ni Kodak. Leo Kodak haipo duniani. Kwa sababu gani? Alikataa teknolojia. Kwa hiyo hakuweza kufanikiwa kuweza kuingia kiushindani. Sasa hivi mtu anapiga simu hapo hapo ndani ya dakika moja akaisambaza dunia nzima. Kwa hiyo teknolojia inakurahisishia mbali tu ya kwamba kurahisishia kutenda kile unachotaka kukifanya, lakini pia hata ile outreach, jinsi ya kumfuata mlaji. Kwa hiyo nasisitiza sana kwamba katika bima tuangalie sana hilo swala la kukumbatia teknolojia. Bila kufanya namna hiyo maisha yatakuwa magumu sana kwa mbele ya safari. Hiyo ni changamoto kubwa sana tumeipata katika hii sekta. Kwa bahati mbaya ni kwamba nafikiria huko nyuma Tanzania kama Watanzania tulishindwa kuona walifanya kitu fulani.
Kwa sababu leo kuweza kuwa na mpaka wageni wako wengi kuliko wenyeji, hata kama wamejiandikisha hapa bado inasumbua. Inasumbua hasa ukiangalia katika kutimiza yale ambayo serikali kuu inataka, mambo ya kucreate ajira, mambo ya viwanda vidogo vidogo. Ukiwa mgeni, kwa kweli mgeni nchi ya watu, ni vigumu sana kufikiria vitu vya namna hiyo. Wewe unakuwa haraka sana unafikiria ni ile upate faida, na ile faida kama kawaida itakwenda nchini. Ni kweli, ni hilo ni tatizo tunalo ambalo tunalifanyia kazi. Ni kwenye tatizo ambalo tunalifanyia kazi, tunajaribu kuhamasishana, tunajaribu kuencourage Watanzania zaidi waingie kwenye sekta hii, lakini kinachokwamisha ni kwamba biashara ya bima inahitaji mtaji mkubwa, na Watanzania ni wachache sana ambao wana uwezo wa kuwa na mtaji mkubwa namna hiyo. Kwa hiyo ni changamoto kubwa, lakini ni changamoto ambayo inawezekana. Kwa sababu tumeona sasa hivi Watanzania tunajenga reli ya kati ya umeme kwa pesa zetu za ndani, na maana Watanzania wanaweza. Sasa kikubwa kinachotakiwa sisi Watanzania ni kwanza kupata kuwa na moyo kwamba tunaweza na kukubali kwamba tunaweza, alafu tuangalie hizo fursa, ndio fursa zenyewe hizo, kwamba zile fursa ambazo zinaweza kushikwa na Watanzania zishikwe na Watanzania, na kama tunaweza tukaleta maendeleo, tulete maendeleo kwa ajili ya nchi yetu. Inawezekana, mimi naamini kabisa inawezekana. No, soko linakuwa, fursa zipo, lakini kitu ambacho kidogo kinanitia wasiwasi ni kwamba je, hilo tunaliona? Kwa sababu unajua kuna fursa sio kwamba zimekuja jana au zimekuja leo. Ni kama tunavyolalamika wakati kwamba mzungu alikuja akagundua mlima Kilimanjaro. Mlima ulikuwa kwa siku zote, kwamba babu zetu waliishi, kwamba sio kwamba kilikuwa kitu kipya, lakini baadaye tulifundishwa kwamba na tukakubali kwamba mlima Kilimanjaro fulani ndo aliugundua. Aliugunduaje? Ni kwamba aliuona akatangaza kwenye dunia. Sasa na sisi fursa zipo kama Watanzania na Watanzania ambao wanaipenda nchi yao. Mimi naamini kwamba ni wakati sasa wa kujaribu kuangazia zile fursa ambazo zinaweza kushikwa na Watanzania zishikwe na Watanzania. Kwa sababu zikishikwa na Watanzania zitatusaidia katika kitu kimoja. Tunaweza tukayafanya yale ambayo yatakuwa na manufaa kwa nchi na yatakuwa manufaa kwa ndugu zetu. Sababu leo kila Mtanzania mmoja mmoja akiweza kuajiri watu 10, tutaondoa tatizo la ajira. Kwa hiyo ni kukamata hizo fursa na kuweza kuzitumia sawa sawa.
Okay, tunashukuru sana mkurugenzi wa NIC Assurance na mwenyekiti wa
Mimi nashukuru sana, asante sana. Asante sana, nashukuru sana. Taasisi za bima.